Yeah, kama ilivyo ada mshikaji wetu hapa Kimbinyiko, nipo zangu na shuka langu la Kimasai, sina muda. Bwana, tumeshamchagulia nguo mshikaji wetu, ikabidi tumlete kwanza saluni aje anyoe apendeze. Au sio bwana? Hapo ana bonge la kovu nilikuwa nakagua kagua. Cheki hiyo kichwa babangu ilivyokuwa ina hiyo ukoko. Cheki hiyo kichwa paka mashine inagoma kwenda. Bwana, huyu mshikaji bwana kwanza ana nyota ya kipekee kabisa. Asanteni sana wote ambao mmeshiriki katika kumsaidia huyu jamaa, kwa sababu nimepokea mpaka simu ya wakubwa wanaohusika na masuala ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo inaonyesha kiasi gani wameguswa na hili swala. Tukampiga kwanza kokoto hapo mwanetu apendeze kwanza. Bwana, huyu jamaa bwana pia mimi nilikuwa sijawahi kujua, kumbe ni mtu wa ibada, anapenda sana kusali, amesali kabla ya kula. Sasa kimbembe kwenye kula. Msosi haupandi babangu, msosi haupandi, chakula haipandi. Unajua ukishakuwa unakunywa sana pombe, chakula unakuwa huna appetite, au sio bwana? Kwa huyu sasa ameshafikia stage ambayo hana appetite ya kula kabisa, kama unavyoona hapo. Mpaka ikabidi kumfungie chakula chake, maana akasema bana, mimi nakibeba hichi chakula changu naenda kula mwenyewe baadaye. Tukamwambia basi haina noma, tukamfungia, tukampa mfuko hapo nini, bahasha yake, weka kwenye bahasha baba, weka kwenye bahasha utakula baadaye fresh. Tukampeleka kuoga mwenetu, huyu hapo huyo. Cheki chuma hicho mzee wangu, kaoga kwanza na kama wiki 7 hivi hajaoga anasema. Tukamvalisha hapo t-shirt yake. Cheki chuma hicho baba. Hiyo. Oh wewe. Oya we. Jamani, huyu hapa tukishamsaidia watoto wa kike mtakapomgombania hatuwapi. Pili Misana ameamua kujitokeza kumsaidia. Very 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 class.